Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumekutana tena kuzungumzia kisa cha Nabii Allah Nuh alayhi salam, ambaye Nabii Allah Nuh ni mfano wa kuigizwa katika subra, ni mfano wa kuigizwa katika bidii ya kuwalingania watu wake, na watu wenyewe wakawa hawataki kumsikiza. Kwa hivyo Nabii Allah Nuh alayhi salam alipoona kwamba watu wake hawamsikizi baada ya kupita miaka zaidi ya 900, akaona sasa hapa mimi ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, sasa mimi mategemezi yangu, mimi nataka watu wamfuate yeye, na yeye ndiye mategemezi yangu, na mimi namfanyia yeye kazi. Kwa hivyo namuomba bwana, basi bwana, mimi naona hapa na jamaa wakati wangu umekwisha, kwa hivyo wewe angalia vile utavyo kudili na wao, na mimi naona hawa hawaongoki tena hawa sasa, na ukiwawata hapa duniani watazaana wao kwa wao, kutazidi kuharibika, afadhali waondoke, waangalie pengine tukibakia peke yetu sisi ambao ni watu wachache ambao walipatikana walomwamini Sayyidina Nuh alayhi salam, pengine tutazalika watoto watu wazuri, na itakuwa baada yake ile virus imemalizika kabisa ya watu wabaya, itakuwa sasa ni watu wazuri wazuri, mpaka tapo kuniniwa tena kuingiliwa tena na ibilisi siku za mbeleni huko, hata kuangalia tumepita dunia imepata watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda Nabii Allah Nuh, licha kwamba amempa muda mzito mpaka Nabii Allah Nuh sisi kumuhesabu na kutaka kumzungumzia mmoja katika ulul azmi ni yale miaka yake 950 ameketi na watu wake awalingania. Bila shaka hapo ni mitihani mirefu sana. Ungekuwa ni mtu anayepanda na pressure, apanda na sukari, apanda na magonjwa yote, na pengine angekuwa amewapiza katika miaka miwili tu iliyopita, bana hawa hawasikizi bana, angalia waondoshele mbali. Lakini asubiri, ana itikadi, ana imani kwamba ngoja tuwape tena mwaka mmoja, ngoja tuwape tena miaka mingine, ngoja tutasubiri kidogo. Kwa hivyo hii ndio ilompa sifa Nabii Allah Nuh alayhi salam, akawa ni mtu atakuwa ni mmoja katika watu wa ulul azmi. Ulul azmi ni wale mitume watukufu zaidi katika mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa yeye Nabii Allah Nuh alayhi salam ataingia katika daraja hiyo kwa sababu hii ni subra yake ya miaka 950, afanya dawa na watu walivyokuwa zito zigumu, mpaka yeye nyumbani kwake mkewe na mtoto wake hawakuweza kumsikiza. Bila shaka ni mtihani mkubwa huno. Wewe ufanye bidii, huna kasoro, si kwamba ati pengine ni mtu hajui kuongoza watu, ni mtu amechaguliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ruwaza njema, ni mfano mzuri Nabii Allah Nuh alayhi salam kwa watu wake, lakini haikumsaidia kitu kwa ajili akili za watu ndio zilikuwa mbovu zaidi. Watu walikuwa wamekuwa ni wameingia katika, wamezama katika ule uovu waliokuwa wameushikilia, mpaka ikawa sasa hawasikii hata ya mtu gani akaja mtu gani kwa atakaongoza, ikawa wale watu hawezi kufahamu. Mwenyezi Mungu ilibidi amsikize, lakini kumsikiza kwenyewe ilikuwa ni mtihani mwingine wana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatia. Amwambia bana, hapa bana, tengeza mashua hapo, tengeza jahazi kubwa, boti kubwa, meli nzima. Meli hizo zimetoka wapi? Nani ameanza kutengeza meli? Yafanywaje meli hizo? Hatu ni mambo ambayo watu hawayaelewi, ni watu ambayo aambia tu sasa tutengezeni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameniambia nitengeze meli kubwa, mashua kubwa ambayo itaweza kuangata watu katika bahari. Hasa bahari iko wapi? Bahari na sisi hapa tulipo, bila shaka iko sehemu iko kando sana na bahari, hapo alipokuwa akiongoza watu wake. Watu wakamwona Nabii Nuh akatakata miti, asafisha safisha mbao, achonga chonga vigingi. Akamwona Nabii Nuh amekuwa busy, amekuwa hawahi, afanya kazi ya kukusanya mbao na kutengeza vigingi vya kugongea gongea lile ninio yake, ile mashua yake. Vipi sasa rafiki yetu, vipi masala dawa, umesahau? Mbona umekuwa tena, tulikuwa tumekuzoea kila siku kala Allah kala Rasulu, leo mara utakuwa na manyundo tena, amekuwaje?
Kaanza kumteza shere sasa. Wakoko tunajua wewe ni mtu wa msikitini tu, leo mara tukaona umeshika manyundo tena na misumari na mbao, ushakuwa seremala sasa. Ikawa sasa Nabii Allah Nuh watu wamekuwa sasa wamepata kazi sasa, watu wamekuwa na shughuli zaidi kuliko yeye mwenyewe Nabii Allah Nuh. Nabii Allah Nuh afanya sababu ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, lakini watu wamekuwa na hamu zaidi na ile kazi anayofanya Nabii Allah Nuh. Kila siku watu wamekuwa lazima wapite kwa Nuh wamuulize, vipi sasa, usikilie wapi mashini ya mashua yako, bado nini, bado nini? Wamteza shere, si kwamba ati wana hamu na yeye, ni sampuli za kumcheza shere, kwa sababu waona huyu mambo ya kulingania watu amekuwa vipi, amekwisha kati yake sasa, fikiri ashachoka, bora angalie kazi nyingine, mata angalie kazi ya useremala, pengine itamsaidia. Akawa watu sasa kazi imewapata wao kuliko mwenye kazi. Ikawa tulikwambia bwana usifanye mambo hayo, sasa angalia, umekuwa sasa utengeza mashua saizi. Wewe bwana ziko ufanya kazi kweli? Kuna mashua hata itatembea wapi? Mashua kubwa namna hiyo, meli zima hilo wataka kulitengeza hapa katikati ya ardhi, kisha nani atakaoipeka majini? Itafikaje baharini mashua hii? Tatukula na majini, onyesha mashua yako eneo. Mteza shere, maneno ya kumteza shere. Majini ndo ataikokota ni mashua yako, itaipeka baharini. Maana yake binadamu hatawezi mashua kama hii. Waliona kwamba mashua yenyewe ina misingi ya kwamba litakuwa ni kubwa sana. Waka sasa ni kumchezea na kumkejeli Nabii Allah Nuh alayhi salam. Lakini Nabii Allah Nuh asubiri na ajaribu kuipurukusha, ajaribu kuitupilia mbali maneno yao, lakini pia jamaa wamfuata hivyo hivyo mpaka akasirika. Wakati mwingine anambia, shauri zenu msinichezee mimi, msifanyie maskhara, na sisi pia kuna wakati tutakuja tutachezea na nyinyi, kuna wakati wenu tutakuja mtajuti na mambo mfanyayo. Msifanye namna hiyo. Nyinyi mmekataa maneno yangu, niwateni sasa niangalie shughuli zangu, msini siwapatie kule kuteta na mimi na kuniasi mimi ikawa italeta matatizo zaidi. Angalieni shughuli zenu, msijisumbue sana na mimi. Kuna mambo atafikia mabaya, angalau muangalie namna kujitetea. Ikawa watu hawamwati Nabii Allah Nuh alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja na miujiza yake. Mwenyezi Mungu akaja na miujiza yake, ikawa mbingu sasa zikaanza kunyesha, kukaanza kushuka mvua ya maajabu, mvua ambayo haikatiki, mvua wenyewe sema kama kitujio, mbingu zikawa kama kitujio, haishiki maji kabisa, maji yapita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, bwana, haya watie watu katika mashua, uende nao katika hiyo mashua, uende usafiri na wao. Nabii Allah Nuh alayhi salam akakusanya katika kila watu waliomwamini, akakusanya wote kwamba twendeni, kila aliyeamini apande mashua yangu. Na kila wanyama akachukua sampuli mbili, pea mbili, akachukua wanyama pea nzima ya wanyama ni mume na mke, kila mnyama atakuwa mume na mke katika kila wanyama, na ndege na wadudu na kila kitu. Akapata kazi zaidi, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu. Afanye nini Nabii Allah Nuh? Atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, lazima ifuate. Akakusanya wanyama mbalimbali, akawakusanya Nabii Allah Nuh, akawatia ndani ya mashua yake. Watu wote wale watu wake wale walikuwa wakimwasi, bado kiburi akali nacho, itakwisha ni mvua, itafika pale, itapanda jabali pale, itakuwa kuna haiwezi kutufikia. Ikawa sasa watu wote wapanda, tafuta namna kujificha, tafuta namna ya kujihami, lakini ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lake laja na hakuna mwenye kuliziwia. Tutakoma hapa tuangalie namna gani Watu walivyokuwa baada ya mvua kuendelea kunyesha. Na Nabii Allah Nuh tulisema kwamba mkewe na kijana chake wote walikuwa hawakumsikiza. Walikwenda vipi, walifikia wapi katika janga hili la hunu mvua ambayo ulinyesha? Mvua badili walikuwa wakiutarajia unyeshe wapate mazao, umekuwa ni mvua ambao haukatiki sasa, mpaka imebidi sasa anze kukimbia kimbia pande pande sehemu za juu ili kusudi mvua hii isipate kuwadhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nenye kusikiza mazuri na kuyafuata. Shukran.